Hata mimi pia nilikuwa nimemisi na alivyonishikashika vile nikalegea. Mm. Yuko vizuri sana kitandani, yuko vizuri, hachoki haraka. Ehe, penzi lako tamu. Koo hivyo yani.
Wewe hisia zimepanda, unataka kumzawadia shemeji yako au kumbarikia. Shemeji ameshakupa zawadi, ameshakufanyia vitu vyote ambavyo alikufanyia. Kwa mara ya kwanza shemeji yako mnakutana naye au mnatamkiana, ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza wakati ananiambia ananipenda, nilishtuka kwanza, kwa sababu nikiangalia ni mdogo wake na mume wangu, alafu ananiambia pia ananipenda. Ah, hiyo yani nilifikiria kwanza kwamba kwa nini kaniambia hivi, amenidharau sana au nini? Ehe. Kwa hiyo alivyoniambia vile kwamba ananipenda na mimi nilivyolipokea ni tofauti na yeye alivyodhania. Ndio. Kwa sababu yeye alijua tu labda akiniambia ananipenda kutokana na vitu alivyonifanyia na mimi nitamkubalia haraka haraka, lakini
Alikwambia nakupenda kwenye mazingira gani? Alikuja nyumbani, alikuja na zawadi, yaani alikwambia nakupenda kwenye mazingira gani?
alikuja pale pale nyumbani ya, na siku hiyo kweli alikuja na zawadi, japo alikuja na zawadi ni ndogo, aliniletea tu big bomb, ndio hiyo aliniletea, na baada ya hapo alifungua yeye mwenyewe, kisha akaniambia hivi, mimi nimeanza muda sana kukupenda, lakini sikutaka kukuambia mapema. Ehe, nilikuwa navuta tu muda ili nifanyaje, nikwambie, ila mimi nakupenda sana shemeji yangu. Ya, mimi nilivyolipokea, nililipokea kwa nani? Kwa hofu sana kwamba kwa nini yani aniambie hivyo afu nikiangalia yeye ni shemeji yangu, kwa sababu mpaka mimi yani nilipokea hivyo hajawahi kuniambia hata siku moja, japo zawadi zake kweli zilikuwa zinaashiria kabisa huyu mtu kuna kitu anataka kuniambia, lakini anavuta muda.
Hivi hapo ulikuwa hujafanya mapenzi kwa muda gani? Miezi miwili, miezi mingapi?
Miezi miwili ilipita. Ehe,
Ulikuwa huna hisia kweli hata kusema da, yani hapa nipoze njaa?
hisia ilikuwepo. Ehe, ilikuwepo tena sana tu ya, japo mume wangu mwenyewe ndo hivyo akaa nani nikimuomba ananizingua.
Kwa hiyo shemeji yako baada ya hapo ukawa design umeguna. Yeye alikwambia nini? Yaani mlitongozana vipi? Nataka nipate namna ambavyo shemeji alikuja mpaka ukasema hapa shemeji nimpe tu maisha mengine yaendelee.
Ah, yani alivyokuja kuja yeye alikuja tu na stori nzuri. Ehe, alianza kuniambia hivi, unajua shemeji, mimi nimeanza kukupenda sana toka muda, toka ile siku unafunga ndoa na kakaangu, kwa sababu shemeji yangu mimi hakuwepo. Ehe, kipindi mimi nina mahusiano na kakake, yeye hakuwepo. Alikuja tu siku ya ndoa. Ehe, ila tu aliniambia ile siku unafunga ndoa, mimi nilifanyaje, ndo nilianza kukupenda pale. Mm. Oh, yani yeye kunipenda ni alianza kunipenda muda, lakini ule muda wa kuniambia sijui na ule ujasiri labda ndo alikosa, ila alianza kunipenda muda toka kipindi nafunga ndoa na kakake. Ndio.
Ilichukua muda gani mpaka kumpa jibu na mpaka kutoka naye?
Nilikaa muda mrefu, ehe, ilipita kama miezi 3 hivi mpaka nakuja yani kabisa kumpa jibu lile la ukweli, ilichukua muda mrefu kwa sababu mi nilikuwa nampenda sana mume wangu, ndio nilikuwa nampenda. Kwa hiyo yani kumjibu mwanaume mwingine haraka haraka hivyo kusema nampenda ilikuwa ngumu sana.
Ulimpa penzi kwa kumwonea huruma kwa sababu amevumilia kwa kipindi kirefu, amekupa zawadi, au ulimpa penzi kwa sababu wewe mwenyewe una ugwadu?
Ah, hiyo kidogo ilichukua muda, yani kuja kumpa ilichukua muda sana. Ehe, sikuwahi hivyo yaani kumpa haraka haraka hivyo sikuwahi, kwa sababu mimi bado na mapenzi na kakake. Kwa hiyo kwenda tena kulala na mdogo mtu, yani niliona kama vile heshima yangu yani inafanyaje? Ehe.
Anyway, nataka nifahamu hapo mtazamaji, ni mkasa mrefu kwelikweli, ndio maana natamani tumalize ili angalau upate picha ya kile ambacho nilikuwa nataka kufahamu. Lakini nikukumbushe kama hujasubscribe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kenge. Narudia tena, hakikisha umesubscribe. Usipo subscribe utapishana na mikasa yangu mingi sana.
Siku ya kwanza unakutana na shemeji yako kimapenzi, mlikutana wapi na situation ilikuwaje? Yaani ulimpangaje mume wako, ulitokaje nyumbani? Yaani ilikuwaje kwaje hapo?
Siku ya kwanza mume wangu, kwa sababu mimi anafanya kazi za ofisini, kwa hiyo akiondoka ile asubuhi kurudi jioni, na nilimtumia tu meseji nikamwaga naenda wapi kwa dadangu. Ehe, akaniambia haya sawa. Baada ya hapo shemeji yangu akaniambia njoo sehemu fulani. Nikaenda kweli, shemeji yangu alichukua chumba. Alivyochukua chumba gesti, nikaenda. Nilivyoenda ndo mara ya kwanza kukutana na shemeji yangu. Ya, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa ni muda mrefu kufanya hicho kitu. Ni kweli nilimisi. Ehe,
Kuna ugwadu.
ndio.
Alikuandaje? Alikuandaa kwa maneno, alikuandaa kwa vitendo, alikuandaje shemeji?
Kwanza cha kwanza alinipokea vizuri. Ehe, alinipokea kwa tabasamu zito. Yaani kiasi kwamba hadi nikaanza sasa muda mwingine kumsahau hadi mume wangu. Ah, nikasema jamani, mapenzi si ndo haya. Ehe, nikasema kumbe muda wote nilikuwa wapi? Ya.
Ulimvalia nini? Zile nguo ambazo alikupa au ulimvalia nini?
Kwa sababu kipindi ananiambia nije sehemu tukutane, aliniagizia nguo. Ehe, na ndo nilivaa nguo hizo hizo alizoniagizia yeye. Aliniagizia gauni jekundu pamoja na viatu vyake. Nilipendeza.
Ulipendeza sana, unaenda kwa shemeji.
Eh,
Nataka nifahamu shemeji kipindi anakuomba tendo pale sasa kwamba mfanye sasa, alikuwa anakuambia maneno gani?
aliniambia tu nimevumilia muda mrefu, lakini kwa leo naomba usinibanie shemeji yangu, na kuomba. Akanipigia hadi magoti. Kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nimemisi na alivyonishikashika vile nikalegea.
Kama
Ndio nikampa.
yani napenda nifahamu mlienjoy kwa muda gani au mlienda raundi ngapi au mlienjoy kwa muda gani? Napenda nifahamu hapo.
Tulienda raundi kama tatu.
Yeah.
Tatu
Mlienjoy.
sana.
Yeah. Akawa anakwambiaje shemeji? Yaani nataka ni yani labda anamsema vibaya, "Ah, mimi shemeji yangu wewe ni mtamu nini?" Yaani alikuwa anakwambiaje hapo yale maneno fulani hivi akiwa kifuani? Maneno gani ambayo alikuwa anakwambia?
Aliniambia tu nilikuwa wapi muda wote na kwa nini ulikuwa unanibania, unakumbuka nilikwambia muda mrefu kuwa mimi nakupenda lakini hukunizingatia. Ungenizingatia mapema tungekuwa tumeenjoy sana, kwa sababu yani ulivyo ulivyo ni mzuri, penzi lako tamu. Koo hivyo yani nimechelewa sana yani kukupata.
Na wewe ulifeel vipi baada ya kutoka na shemeji yako? Yaani ulijisikia vipi?
Kwa sababu nimefanya muda mrefu na nilijisikia amani sana moyoni na pia siku ile kweli nilienjoy. Ndio.
Yeah. Ulivyorudi kwa mume wako, ulimuonesha picha gani au bado ulikuwa umejivika kile kile kilemba kwamba bado nampenda na vitu?
Nilivyorudi kwa mume wangu, sikuonesha ishara yoyote mbaya kusema labda namchukia sana mume wangu. Hapana. Niliendelea kumheshimu hivyo hivyo, lakini yeye akiwa anaweka bado vikwazo hivyo hivyo. Lakini mimi nikawa nasema hata kama ukiniwekea vikwazo, mimi tayari nisha enjoy huko. Ehe, kwa hiyo haina shida. Nikaa tu labda nambembeleza hivyo hivyo, yani kusema sasa hata nikisema na mimi nisimbembeleze atanishtukia, mbona huyu alikuwa ananibembeleza lakini sasa hivi mbona yuko hivi? Kwa hiyo nikawa nambembeleza hivyo hivyo japo ananikatalia, lakini mimi kwa shemeji huku mambo yanaenda.
Okay. Nataka nifahamu. Siku nyingine ukiwa unahitaji shemeji ukimuomba alikuwa anakupa kwa wakati au mpaka yeye ahitaji ndo unaenda wewe?
Shemeji yangu alikuwa ananijali sana. Ehe, na yaani kila nikimuomba ananipa, hajawahi kunibania. Ehe, alikuwa ni mwepesi sana kutoa, yaani tofauti na mume wangu.
Na siku zote ambazo ulikuwa unamuomba alikuwa anakuridhisha kabisa, hakuna siku ambazo anachoka na.
Hapana. Yeye siku zote alikuwa tu ni mtu wa kuniridhisha, na hata akifanya hivyo anauliza kabisa, umeridhika?
Namwambia ndio. Na mimi pia namuuliza na wewe umeridhika? Ananiambia ndio.
Kitu gani ambacho hautasahau siku ya kwanza ulipokutana na shemeji yako akakufanyia?
Kitu ambacho mimi sitakuja kusahau, ni yale mapenzi alionionyesha. Kwa sababu yani alinionyesha mapenzi mazito sana. Siku ya kwanza na yani nakutana naye kimwili. Yeah. Kuna vitu yani niliviona kabisa mwilini mwangu.
Vigeni.
Ndio.
Yeah. Kidogo kidogo, yani mimi natamani kidogo, sio useme vyote, kidogo tu. Ni vitu gani hivi? Kidogo bwana, tumalize malize.
Vitu nilivyoviona mimi kusema yani hiki ni kigeni kwangu. Ehe. Kwanza yuko vizuri sana kitandani, yuko vizuri, hachoki haraka. Ehe. Hicho ndo nilichokigundua kwake yeye. Ndio.
Ah, kumbe mume wako anachoka haraka.
Ya, mume wangu anachoka haraka lakini hivyo kulingana tu labda ndo mtu unakuwa unampenda, huwezi ukatoa siri hivyo kusema mume wangu sio anachoka haraka sijui nini nini, hapana. Kwa sababu wewe mwenyewe pia unakuwa unampenda. Ehe.
Bana, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini pia tutaendelea kupiga stori zaidi wakati ambapo tutakuwa tunakuhitaji.
Sawa, nashukuru.
Asante. Mtazamaji, hope umepata kile ambacho nilikuwa nataka ukifahamu. Nikukumbusha, hakikisha umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati. Nakupenda na nikutakia siku njema sana rafiki yangu. Bye bye.